Eh? Eh? Ni mamiti ndio magorofa, si ndio? Lakini panaitwa magorofani, si ndio? Eh? Panaitwa magorofani, si ndio jamani watakatifu? Basi Mungu atusaidie sana na Mungu atutie moyo. Naomba tushikamane kama tulivyoshikamana kufanya kazi ya Mungu, tushikamane kama tulivyoshikamana kupalilia ile shamba na kulima na kila kitu. Lakini kuna mambo machache ambayo nakwenda kuongea. Naomba unisikilize. Wewe unayesoma naomba ufunge Biblia. Kuongea na nyinyi. Tunapozunguka hivi tunaangalia mahali ambapo watakatifu wa Mungu wanamwabudu Mungu. Kama tulivyoangalia jengo hili, kwa kweli Bwana awabariki sana. Inaonyesha umoja na mshikamano, na tunaamini kwamba kuanzia hapa na kwenda mbele kwa umoja kama huu, lipo kanisa litasimama, ambao ni kanisa kubwa la watu wa Mungu ambao wanasafiri kwenda mbinguni. Haleluya. Naamini kwamba mipango mlionayo ni kujenga kanisa lingine la tofali, maana hili la miti, si ndio? Mkuu wa kundi alikuwa ananiambia kwamba tunahitaji kuhama hapa, maana eneo hili ni la shule. Lakini pale mnategemea kwenda kutengeneza nini? Tofali, si ndio? Jamani, tuko pamoja? Sasa nitie moyo kidogo kwamba naombeni msimamishe boma. Simamisheni nini? Boma, yani mfyatue tofali, na tofali hizo ninaamini kwamba zisipungue tofali 6,000.
Mchungaji Alex Mwanisenga aliongea na watu wa Magorofani juu ya mambo mengi, ikiwemo juu ya kupandisha hadhi kuwa tawi, kutoka tawi kuja kuwa kundi, pia kutoka kundi kuja kuwa kanisa, maana watu wa Magorofani ni wengi. Na mchungaji huyu alisisitiza Magorofani iwe Magorofani kweli.
Hapa washiriki ambao wako hai wanakuja kanisani, mnafika wangapi? Mnafika 20, si ndio? Ili ni tawi ni kundi. Halo. Naomba nikimaliza ziara hii, hebu simama uongee mbele ya washiriki. Maana hawa watu nahitaji tuje tuwapange kundi. Naomba uniambie ratiba yako ya kuja kupanga kundi ni lini? Sio ndio mzee wa kanisa? Lini tunapanga hili kundi? Maana kundi linaanza na watu 13, 14 kwenda juu. Wako 20 washiriki.
Nadhani kwenye baraza lijalo tutaanza kupanga tarehe.
Baraza ni lini?
Tunategemea ile Jumapili nyingine ijayo.
Jumapili baada ya Sabato ile mtakaa baraza.
Yes.
Aha. Jamani washiriki, umesikia? Baraza likipita tu tunakuja kupanga hili kundi tawi kuwa nini? Kuwa nini? Tunapotoka kwenye kundi tunaingia kwenye nini? Haleluya. Naomba mjitahidi. Kipengele hicho ni kwamba kinaambatana kwamba tunakuja kulitenga linakuwa ni kundi moja kwa moja, na tukishalipanga kuwa kundi tunahitaji muweze kufika kwenye ngazi ya nini? Ya kanisa.
Baada ya maongezi hayo ya kutiana moyo juu ya kazi ya Mungu, tulielekea kuangalia ukuu wa Mungu, ambapo Mungu amefanya maajabu katika kijiji cha Magorofani. Mungu amehifadhi dhahabu hapa na imegundulika hivi karibuni kwamba kuna madini ya ajabu namna hiyo. Tulienda kujionea makuu ya Mungu, watu wanavyopata madini ya ajabu aliyoyaficha Mungu mwenyewe. Baada tu ya kutoka Magorofani, tulielekea moja kwa moja katika kundi la Kawambwe. Kundi la Kawambwe wamefanikiwa kujenga kanisa zuri la mfano katika mtaa wa Ifinsi kwa umoja wao, ambapo wameweza kufanya hivyo. Mchungaji alifurahi sana na alikuwa na haya ya kunena na watumishi wa Mungu.
Walikuwepo wanawake wengi sana, lakini hawa wakatajwa kwamba kazi kubwa ni kumhudumia Kristo. Tunapoishi katika dunia hii, tunajenga jengo kama hili, kinachotakiwa ni kwamba tunatakiwa kufanya kazi ya Mungu.
Tunafanya kazi ya Mungu kwa mali zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ziara hii ya mchungaji katika kanisa la Vikonge isingekamilika tusingefika katika kanisa mama la mtaa wa Ifinsi Vikonge. Tulifika hapa sehemu ambapo wanaabudia, japokuwa huwa wanabanana, na wameandaa msingi wa kanisa jipya la kisasa. Watu wa Mungu huwa wanasali kanisa hili jengo dogo, lakini wana matumaini.
Umepata wote? Nani bado mikono juu?
Na baada ya ibada watu wa Mungu hukusanyika na kusalimiana na kutiana moyo kwa ajili ya ibada nyingine zinazofuata. Mungu awabariki sana watu wa Vikonge.